Zaburi ya 32 mstari wa 6. Zaburi 32 mstari wa 6.
Kila mtu mtauwa
Kila mtu mtaua
akuombe wakati unaopatikana.
Anasema akuombe wakati unaopatikana.
Hakika maji makuu yafurikayo
Anasema hakika maji yafurikayo Hayatamfikia yeye.
hayatamfikia yeye.
Moja ya ufunguo mkuu wa miujiza yako ni ufunguo uliojificha kwenye siri ya kuomba. Ufunguo mkuu wa miujiza yako na mipenyo umejificha kwenye siri ya kuomba. Wakati ufaao, omba. Wakati usiofaa, omba. Wakati unajisikia kuomba, omba. Au jisikii kuomba, omba. Hakuna mpenyo unaoweza kufunguka without prayer. Usitegemee mpenyo wa aina yoyote kama Mkristo ulio kwenye kanisa la Bwana without prayer. Maombi ni mpenyo. Maombi ndiyo njia pekee ya kukupeleka kwenye mpenyo wako wa miujiza. Kuna miujiza unaitafuta, itafute kwenye maombi. Kuna miujiza unataka kuikamata, tunakamata miujiza kwa njia ya maombi. Nitarudia mara tatu hiyo pointi. Tunakamata miujiza kwa njia ya maombi. Tunakamata miujiza kwa njia ya maombi. Tunapenya kufika kwenye miujiza yetu kwa njia ya maombi. Tunapenya kufikia sehemu ya miujiza yetu kwa njia ya maombi. Only breakthrough zao lake ni maombi. Tunapenya kuingia mahali pa miujiza yetu kwa njia ya maombi. Tunapenya kufikia mahali pa miujiza yetu kwa njia ya maombi. Kama unanielewa useme amen. Miujiza ni zao la maombi. Miujiza ni zao la maombi. Maanake kila kuomba ni kuzalisha miujiza. Kila kuomba ni kuzalisha mipenyo. Unataka muujiza wa kifedha, muujiza wa kifedha upo kwenye maombi. Unataka muujiza wa kazi, muujiza wa kazi upo kwenye maombi. Unataka muujiza umpate mchumba, kaa magotini. Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi ya 62 mstari wa 8. Sema, Biblia inasema kila mtaua, kila mtaua, kila mtaua, yani kila mwenye haki, kila mtoto wa Mungu, kila aliyemaanisha, kila anayetaka kupenya, akuombe wakati ufaao. Kuna nyakati zinafaa, unajisikia amani ya kuomba. Huo ndio muda wa kusukuma maombi. Kuna wakati hazifai, kuna wakati unasikia ndani yako mzigo, yani useme hivi, maombi yamenichosha na kweli sielewi, Mungu amenikasirisha, nimepigwa kazini, nina maneno maneno yamenizunguka. Huo ndio wakati wa wewe kupenya kwa njia ya maombi. Sema amina kama unanielewa. Unahitaji miujiza mikubwa, ongeza kiwango chako cha maombi. Unahitaji mipenyo, unahitaji mipenyo mikubwa, ongeza kiwango chako cha maombi. Unahitaji kupenya wapi? Labda ni kwenye kazi, labda ni kwenye ndoa, labda ni kwenye huduma. Kila kuongeza kiwango chako cha maombi, kila kuchimba maombi ni kuyaendea mipenyo yako mikubwa ambayo Mungu amekuandalia katika jina la Yesu Kristo.